Walalamikaji ambao ni wale waliofanyiwa ukatili wamesema wako tayari kukata rufaa kwenda mahakama za mbele zaidi ili kupata haki zao. Na imeonekana mwanasheria aliyokuwa anasimamia kesi hii ambayo ni wanasheria wawili ambao ni wakili Madeleke na wakili mwingine mwenzake ambao walikuwa wanahusika na kesi hii, wote wameonekana na wamesema kwamba hawawezi kubaki hapa, wapo tayari kwenda hadi mbele kwenye kesi hii, hata kama wanaweza kufika mahakama ya haki ya jinai East Africa, lakini watahakikisha kwamba haki inatendeka na wale waliofanyiwa ule ukatili ambao aliofanya mbunge wa Babati Manyara, basi watapata kile ambacho kilikuwa kinachostahili hasa kupitia sheria. Kwa maana hiyo basi kesi hii bado inaendelea mbele zaidi, kwa sababu mawakili wameonyesha nia kuonyesha kwamba hawapo tayari kusimama au kutulia kwa ajili ya kudai haki hii. Kwa maana hiyo wataendelea kupambana ili kuhakikisha kwamba haki hii inatendeka. Haijalishi kwamba mbunge ni mtu mkubwa, haijalishi kwamba mbunge ni mtu ambaye ana mamlaka, lakini katika sheria hakuna mtu mwenye mamlaka ya juu zaidi kuzidi sheria. Kwa maana hiyo wamesema wapo tayari kwenda mbele zaidi, na hivyo kesi hii inaendelea kushika hatamu zaidi. Kutokupitwa na matukio ambayo yanaendelea kuhusiana na kesi hii, tutaendelea kukusogezea mambo mbalimbali ambayo yanahusu kesi hii ili tujue nini ambacho kitafata juu ya kesi hii inayomhusu mbunge wa Babati Manyara Mheshimiwa Pauline Gekul na aliyekuwa naibu waziri wa Katiba na Sheria.